Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliandikwa neno subscribe, na kwa upande taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel zetu pendwa kabisa Rich Sport. Sambamba kabisa tuko na Sun Sport, la kama ni mara kabisa unaingia Sun Sport na Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ganjani, kompyuta, laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele ili kuwa hapo chini pembeni unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mali matatu kwenye upande wa comment. Natumaini uko salama kabisa ndani ya Rich Sports, mama kabisa na Sun Sport, kukupa habari za michezo ndio kazi yetu, kwa sababu nakupa kitu ambacho chenye ukweli takribani 100%. Sasa twende kazi. Sasa bwana, leo ndo timu ama mechi ya watani wa jana. Tupo ndani ya NBC Premier League, kwa maana nazungumzia ligi kuu. Leo ni Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi hii itachezwa majira ya saa 11 jioni leo tarehe 23 Oktoba 2022. Yanga Sports Club dhidi ya Simba, Simba Sports Club katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Bwana, mambo yanazidi kutrending katika hali ya hapa na pale, na kila mtu amekaa chonjo kusikilizia timu yake itafanyaje katika hatua ya hapa na pale na kuleta ushindi wa mapema mapema katika hatua ya hapa na pale. Ndivyo ambavyo mechi kama kawaida mambo yanazidi ku happen this time around. Kumbuka leo niko na mechi ambayo imezaliwa niko na timu ambayo imezaliwa mwaka 1935 hapa si nyingine bali nazungumzia Yanga Sports Club dhidi ya timu ambayo imezaliwa mwaka 1936 Simba Sports Club. Hawa ni watani wa jadi na wote ni moja kati ya timu kongwe hapa Tanzania, na timu kama hizi zikiwa zinacheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kila mtu anakaa chonjo kwa sababu ni moja kati ya timu kongwe, lakini pia ni moja kati ya timu ambazo ni shindani katika hatua ya kutafuta magoli ya mapema mapema. Hiyo kipindi cha kwanza dakika 45 ama kipindi cha pili dakika 45. Bana, mambo yanazidi ku happen this time around. Mambo yanazidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Bana, sasa twende kazi. Nimekuja hapa kukuletea uchambuzi kidogo juu masuala mazima katika kikosi cha upande wa Yanga ambacho Yanga leo kitakabiliana kipasavyo na mnyama Simba katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa tuende kazi. Tupo ndani ya ligi kuu ambapo ni NBC Premier League. Bana, niko na kikosi changu, vikosi vizito kwa kweli. Ningependa kuanza kufafanua katika hatua hapa na pale. Nipo na watu wazito kwa kweli katika hatua ya kutafuta magoli ya mapema mapema. Katika kikosi cha Yanga ambacho kinaongozwa na kocha Nabi na kocha Kazi, wote wanahakikisha kwamba wanaleta magoli ya mapema mapema na kuleta sifa kubwa katika hatua ya hapa na pale. Hichi ni kikosi ambacho kitaanza siku ya leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa katika hatua hapa na pale. Of course niko na wadaka mishare watatu magolikipa. Bana, niko na Djigui Diarra, yeye ni goalkeeper, lakini pia mdaka mishare screen protector. Niko na Abu Twalib Msheri, ni mtoto mdogo kabisa. Niko na of course niko na Eliki Johara, au ni upande wa makipa. Bana, niko na defenders, hawa ni sema upande wa mabek. Niko na Bakari Mwamnyeto ambaye ni captain. Niko na Nick Bangara, niko na Dickson Job, niko na Ibrahimu Abdulhai maarufu kama Baka. Niko na Wadol Shaban Juma, niko na Kibwana Shomari, niko na Mutambara Lomalisa, eneo Lomalisa, Joyce Lomalisa Mutambara, niko na David Bryson. Hao ni upande wa viungo. Bana, ni midfield kwa maana upande hawa ni upande wa beki. Sasa huu ni upande wa viungo watetezi kuhakikisha kwamba unaleta ushindi wa mapema mapema. Bana, niko na Faisal Salum mtoto anakuambia kule Zanzibari wako na bahari, wako na samaki na wako na Faisal maana Feitoto of course ndo anawakilisha vyema kabisa katika upande wa Zanzibari. Lakini nipo na Haridi Aucho, niko na Gairi Bigilimana Mrundiane, niko na Zawadi Mauya, niko na Faldi Musa, niko na Dickson Abundo, niko na Jesus Morocco, niko na Tuisila Kisinda Mkongomani, niko na Bernard. Of course, sorry, Bernard hatakuwepo katika hatua ya hapa na pale ambapo issue yake imepatikana kwa kubwa kwa sababu amefungiwa mechi kucheza ligi kuu. Bana, Bernard hatakuwepo katika mechi hizi kwa sababu anatumikia kifungo chake cha kosa of course la nyuma lililopita, lakini katika listi hapa midfield anafaa kukaa, lakini pia ndivyo ambavyo atakuwepo katika mechi ya leo ya watani wa jadi. Bana, niko na forward watu mbele, niko na Stephen Aziki, niko na Yusufu, niko na Yusufu Athman, niko na Clement Mzize, niko na Arietel Makambo, niko na Fiston Kalala Mayele. Bana, hao ndio safu kuhakikisha kwamba wanaleta leo magori ya mapema mapema. Tunakuletea uchambuzi huu kukupa habari hizi za ukweli takriban 100% ndio kazi yetu. Kumbuka inasemekana wazi kwamba ukifuatilia historia kubwa watani wa jadi kucheza katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, basi inaonekana Yanga ndio analeta magoli ya mapema mapema. Bana, uchambuzi huu ni kwa sababu ukijaribu kutazama tuko na wadakamishaji goalkeepers, tuko na defenders ambao hawa ni mabeki, tuko na midfield ambao wanahakikisha kwamba ni viungo maridadi kabisa katika hatua kuleta magoli ya mapema mapema. Tuko na forward watu wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba wanaleta magoli ya wazi wazi. Bana, ndivyo ambavyo mambo yanazidi kukaa kuwa makubwa sana katika hatua ya hapa na pale na kuleta ushindi mkubwa ambao ushindi huu utaleta tija, lakini pia katika taifa la hapa Tanzania kuhakikisha kwamba wanaleta kitu ambacho kimehappen this time around. Kila mtu atamani kujua jicho limekaaje katika hatua hapa na pale. Kumbuka watani wa jadi wakicheza, basi kila mtu uwanja unakuwa umejaza kwa kweli na watu wanashangilia mechi ya leo itakaaje katika hatua ya hapa na pale. Kumbuka hawa ni watani wa jadi ambapo kila timu ina miaka yake ya kuzaliwa, kwa sababu ukizungumzia timu hapa kongwe hapa Tanzania ukose kuzungumzia timu ya ndugu zetu hapa, ndugu zetu nazungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935 ambayo inaitwa Young Sports Club, ambapo sasa hivi inaongozwa na rais mwenye heshima kali hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi. Katika upande wa Simba ambayo imezaliwa mwaka 1936 inaongozwa na Rais Mo, lakini pia mtendaji wake kama CEO namzungumzia Babla Gonzalez. Bana, ndivyo ambavyo mambo yanazidi kuwa makubwa na yanazidi kuwa happen this time around. Bana, kama shabiki yangu ndani ya Richsports, mama kabisa na Sun Sports, share comment yako ipi katika hatua ya utabiri wako wa timu ya leo. Bana, nicheke comment yako chini na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Screen Protector, kukupa habari ambazo za kweli na hakika ndio kazi yetu, kwa sababu nakupa kitu ambacho kime happen this time around, wala siku zote sisi huwa hatunaga rongolongo. Kisha kwamba umesubscribe kwa wingi, umesha make comment, kisha kwamba umeacha comment kwamba utabiri wako ni upi katika mechi ya leo watani wa jadi, iwe Simba au Yanga. Niachia utabiri wako chini na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Screen Protector, hii ni Richsports, sambamba kabisa tuko na sana.